Jambo la kushangaza sana kukuta kitu fulani kipo kila kona, na miaka hiyo ilikuwa si rahisi kufikiana kufanya jambo kwa kuambizana, ila kuna vitu vinaweza kutufikirisha na kushindwa kuchambua. Labda huko mbeleni tutakuja kujua zaidi. Tuje kwenye mbegu hii. Ni aina ya mbegu yenye mfano kama nanasi lilivyo, ila hii inapatikana kwenye miti jamii fulani inayoitwa mipaini. Mbegu hii watafiti wengi wa mambo ya kale hutafsiri kama ishara ya mwangaza, uzazi, jicho la tatu, uzima wa milele. Mbegu hizi zilitumika kama ishara uzazi kwa Warumi, Wagiriki, Waashuru na Wakatoliki. Ubunifu wao huunda mlolongo kamili wa Fibonacci, yaani muundo asili. Hii inajumuisha jinsi kuanzia anga ya galaksi, bahari, uumbaji wa kiumbe na kadhalika. Mbegu za pine pia zimehusishwa na jicho la tatu, mwangaza. Hata ustaarabu wa zamani ulitumia koni ya pine katika usanifu, uchongaji na uchoraji. Hata huko nchi za Asia nako miungu ya Kihindu ina koni za pine mikononi mwao, na majengo yake juu imetumika pia mchoro huo kama wa pine ama mbegu ya pine. Tukitazama pengine ambapo nywele za Shiva zimesukwa na nyoka kwa sura koni ya pine. Kutumia mbegu za pine na nyoka inawakilisha ufahamu wa kiroho. Mbegu za pine pia zimetumika kuashiria uzima wa milele. Kuna nakshi za Waashuru za sanamu zinazofanana na miungu zilizoshikilia koni za pine juu. Waashuru pia wanaonyesha koni ya pine kama inavyotumika kutia mbolea mti wa uzima. Tumeweza kupata ushahidi mwingi katika mbegu hiyo. Hata sanamu wa Mungu wa Meksiko inashikilia mananasi na matawi ya miti ya kijani kibichi kila wakati. Dionysus pia alipenda kutembea na hiyo fimbo yenye paini. Kuna koni ya paini ya shaba yenye urefu wa futi 3 ambayo ilitumika katika Roma ya kale kama chemichemi, ilikaa katika Pantheon. Mbegu hii husemekana ni jicho la tatu ama ni kichocheo cha jicho la tatu. Kwa nini Waanunaki walikuja na hii na hata dunia nzima kuwa na mbegu hii? Hawakuwahi kukutana watu wote, lakini mbegu hii ilisambaa kote ulimwenguni. Pia miti hii ya mipaini hutumika sana katika baadhi ya sikukuu. Hiyo miti ya mipaini huwa haipukutishi majani, ni ya kijani kwa mwaka mzima, kuwe na baridi, kuwe na jua, bado hubakia na ukijani wake. Hii ni mbegu ya pinecone yenye siri kubwa na dunia.